Kwa jina naitwa Michael Malongo Jeremia. Nimejisikia vizuri kwa man of the match. Kwanza nashukuru timu yangu, nashukuru na uongozi mzima. Na nimeweza kucheza kwa kupambana na kuonyesha naweza kusaidia timu yangu kuweza kupita hatua inayofuata nusu finali, na naweza kuchaguliwa kwa mchezaji man of the match. Sio jambo rahisi sababu na timu nzima tunajituma na wote tunapambana, lakini bahati imeangukia kwangu, hivyo nashukuru sana Mwenyezi Mungu.
Nashukuru tumemaliza mchezo salama. Mchezo wa leo ulikuwa unahitaji bingwa, tumepoteza kwa mkwaju wa matuta football. Tutajipanga kwa msimu ujao. Mpe hongera kocha mwenzangu kwa kushinda mchezo, namtakia kila la heri hatua inayofuata. Shukrani.
Kwa kweli najisikia furaha kuingia hatua inayofuata nusu finali, kwa sababu mechi ilikuwa ngumu, lakini inshallah Mwenyezi Mungu katujalia tumeweza kupata ushindi kwa njia ya penalti. Washabiki wa Madenge na waahidi ushindi mechi inayofuata nusu finali. Nungunungu mzee wa miba, mwaga mwaga mwaga.
E bwana, miba hakika zilimwagika. Unaongea na msemaji kutoka Madenge FC Ismail Mgema aka Nungunungu. Hakika kombe la Bagamoyo limekuwa kombe zito, limekuwa kombe gumu. Sisi wenyewe hatukutegemea tutakutana na changamoto za timu kali. Hakika timu ni nzuri mpaka tunaenda kushinda kwenye penati. Tulikuwa tunaamini kabisa tumeshashinda. Ndani ya dakika karibuni 86 watu wanachomoa, tunaenda kucheza penati. Tunashukuru Mungu, asanteni kwa mashindano yenu. Hakika kombe hili ni kombe gumu, kombe zito. Miba zimemwagika. Mechi ijayo tunawaahidi mashabiki wetu kushinda mapema bila pressure. Pressure ni nyingi. Niko na mzee wangu Limbo hapa.
Nikamatie. Ndugu zangu, tuliongea, tuliwaambia watu sio leo tu, sio leo tu. Hii ndo Madenge, Madenge mwanzo na mwisho. Katoka mdogo wangu Sumadenja, kiongozi mwenzangu, msemaji mwenzangu. Naongea mimi Ngwali Mashine, mzee wa kweli hujanikomoa. Tumeanza, tutamaliza. Tunahakikisha tunachukua kapu, tunarudi nao Magomeni au Dar es Salaam.